Yani kama wamemsamehe na kusema labda wamesikiliza ushauri ambao umetoka kwa waziri wa fedha kwamba waachane na hili sakata, hata kama kesi ingeendelea kwa namna yake. Kuna mahala popote ambapo Joseph Kagoma alikuwa anabanwa kisheria kwamba anakosa?
Kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza ambacho kimeleta hii yote inaonekana kulikuwa kuna double signing. Yaani inaonekana alisaini kule, amesaini na Simba. Jambo la kwanza. Lakini kwenye namna ya kutatua kuna namna mbili pia. Kuangalia sheria inasemaje, lakini kutumia busara. Kwa hiyo ukija hapa unaona kabisa kwamba busara ndio imetumika kwenye hili jambo, kwa sababu kisheria pengine mchezaji kuna sehemu angeenda angefanyaje, angebanwa. I don't know, katika dunia ya leo unaingiaje makubaliano na timu mbili katika msimu ambao ni wa dirisha la usajili. Miaka hiyo ilikuwa ya nyuma, 2006, 2005 wakina Osmani Idi Chuji wanatokea na hizo scenarios, wakina Victor Costa Nyumba anampoka, nakumbuka 2004. Kutokea mazingira kwamba unahusishwa huku umesaini na huku, lakini ujue system ya sasa hivi ni tofauti na miaka 20 au 18 nyuma.
Sahihi.
Ile kidogo ilikuwa bado haijawa kama hii ya sasa hivi ambayo ukimesa inajulikana. Kwa hiyo nadhani kulikuwa kuna shida hiyo ambayo iliweza kuonekana. Lakini pia kwenye hii mikataba ametoka kuongea Deo, kuna mkataba wa awali ambao pia sidhani kama unakuwa ni kikwazo kupata ofa nyingine kwenda sehemu nyingine. Mkataba wa awali haukuzuii kwamba kupata sehemu nyingine na ukasaini kabisa mkataba. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Inawezekana kwenye mkataba ambao unaonekana ambao pia Yanga walikuwa labda wanauongelea ni kuanzia huo wa awali, namna ambavyo walianza kumapproach then akasaini ule mkataba wa awali. Lakini issue inakuja kwenye barua hiyo inaonyesha baadhi ya makubaliano. Unapoongelea makubaliano, achana na pesa, kiwango cha pesa ambacho labda mimi nitakupa milioni 70. Nje ya milioni 70 unakuta wachezaji especially Tanzania kupewa nyumba,
Gari.
gari, yani kuna vitu ni vya kawaida sana ambavyo vinafanyika, ambavyo mtu endapo atavipata upande mmoja afu kwenye ofa nyingine upande wa pili akiona hivyo vitu havipo, it's obviously ataangalia upande ambao yeye anaona kabisa kuna mteremko mzuri. Kwa hiyo nafikiri hili jambo kwenye concept hiyo tayari tumelifunga. So tumelifunga sasa hivi tunaliongelea katika engo ambayo jambo limeisha, lakini kwa kutumia busara. Kwa sababu kisheria it's obviously kama Yanga wangeenda mbele zaidi labda tungempoteza mchezaji kwanza akae nje kwa sababu asingeweza kucheza. Maana yake pia afya ya mchezaji nadhani inajulikana inapatikana wapi kwenye game time, na inategemea maisha ya kucheza mpira ili bado aweze kufanyaje kuendesha maisha yake. Kwa hiyo nimeona busara imetumika ambayo pia inalinda maslahi binafsi ya mchezaji, lakini kwa ujumla huyo mchezaji anaweza kuwa na impact kwenye timu ya taifa.
Kwenye
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.